Mheshimiwa, habari?
Nzuri, habari yako?
Nipe tano kwanza.
Asante Judith, habari yako Judith? Za asubuhi.
Poa.
Ndio.
Neno moja kwa chawa, chawa yoyote yule.
Ehe.
Ehe, unamwambia nini chawa yoyote?
Ukiamua kuwa chawa kuwa chawa kweli yani. Unapambana yani, unapambania mtu yani, au sio? Kwa sababu chawa sio kunguni.
Okay. Okay, mheshimiwa, tuambie ni ushauri gani hupokei hata bure?
Actually kwa mtu mwongo, mfitini, mzandiki, yani hata ushauri wake unakwambia, wazungu wanakwambia never trust a Greek even if they bring you a gift.
Oh.
Kwa hiyo mtu mnafiki huwezi kujua anakushauri kwa malengo gani sasa.
Okay. Wapi hatuendi?
Eh? Wapi twende?
Eh.
Motoni tu. Mwendo ni mbinguni.
Niambie mheshimiwa, wewe chakula gani wewe ni mkali, yaani kupika hamna mtu anakushinda.
Pilau, biriani, ugali, ndio.
Really? Okay. Okay.
Yes.
Mheshimiwa, ukiachana na vitu vyote, wewe kwenye mtandao ni kitu gani hukipendi?
Actually nisichokipenda zaidi ni watu kutengenezeana uongo, fitina. Mtu kama humpendi basi ni vizuri ukamwacha, lakini sio kumtengenezea tabia mbaya ili wengine wamchukie.
Okay.
Ya, hiyo tabia sio nzuri na imekuwa sehemu ya utamaduni wetu sasa hivi.
Kijana anayefuatilia TBCOnline ushauri wa bure.
UshauriwaBure actually TBC ndio televisheni yetu ya taifa, ndio redio yetu ya taifa. Kwa hiyo wajanja wote wako huko.
Asante sana mheshimiwa.
Nashukuru sana, asante Judith.